Televisheni ya CBS News imeripoti kuwa tayari miili ya watu takriban 18 imeshanasuliwa kutoka kwenye maji ya mto ambao ajali ya ndege ya abiria ya shirika la Marekani iliyogongana na Helkopta ya jeshi la Marekani aina ya UH-60 Black Hawk imetokea. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi Januari 30, 2025 katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan wakati ndege hiyo ikienda kutua katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan jijini Washington. Ndege hiyo ya abiria ya shirika la American Airlines namba 5342 ilikuwa na abiria takriban 60 na wahudumu wanne, huku Helkopta ya kijeshi ikiwa na wanajeshi watatu waliokuwa kwenye mafunzo. Kwa mujibu wa CBS News, tayari maofisa wa dharura na uokozi zaidi ya 300 wamewasili ulipo mto wa Potomac ambapo ndege hiyo na Helkopta zimedumbukia baada ya kupata ajali saa chache usiku wa kuamkia leo. Vyombo vingine vya habari vikiwemo vya Washington Post vimeripoti kuwa hadi sasa hakuna manusura aliyepatikana katika ajali hiyo, japo jitihada za uokoaji zinaendelea, na hata hivyo imedai kushuhudia miili ya watu ikitolewa majini. Ofisa mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Marekani Robert Isom amesema kuwa sasa hivi tumejikita kuangalia usalama wa abiria waliokuwemo, wahudumu na familia zao. Tunaendelea kuwasiliana na mamlaka husika kuhusiana na suala hili sambamba na kutoa huduma za dharura, amesema ofisa huyo, mwisho wa kunukuu. Kufuatia ajali hiyo, Rais Donald Trump ameeleza kukasirishwa nayo huku akisema ajali hiyo ingeweza kuepukika, huku akiwanyoshea kidole wasimamizi wa uwanja wa ndege ilipotakiwa kutua ndege hiyo. Namnukuu, ajali hii ingeweza kuzuilika. Kwa nini wafanyakazi waliokuwa kwenye mnara wa kuongozea ndege wasingewaambia wanajeshi waliokuwa ndani ya Helkopta mbinu mbadala ya kufanya baada ya kuona ndege hiyo ikielekea kutua? Mazingira ya ajali hii yanaonekana wazi kuwa ingeweza kuzuilika, amesema Trump kupitia posti yake aliyoichapisha kwenye mtandao wa Truth. Trump ameandika ujumbe huo huku akisisitiza kuwa hajafurahishwa hata kidogo na mazingira ya ajali hiyo. Kwa upande wake, meya wa Alexandria Alia Gaskins ameieleza ajali hiyo kuwa anachokiona eneo la tukio kinatisha. Namnukuu, tulishtushwa baada ya kusikia kuna ndege zimegongana hapa. Tulipofika, kwa kweli nilichokishuhudia kinatisha, amesema meya huyo, huku akiomba maombi yaongezwe kwa waathiriwa wa ajali hiyo. Hata hivyo, seneta wa jimbo la Kansas nchini humo Roger Marshall amesema kinapotokea kifo cha mtu yeyote ni huzuni kwao. Hata hivyo, vinapotokea vifo vingi kwa wakati mmoja, hilo ni janga kwa taifa. Seneta huyo ameshindwa kuelezea hali ya ndege hizo ambazo zimegongana, huku akidokeza kuwa taarifa kamili itatolewa baada ya shughuli ya uokoaji na unasuaji waliofariki kukamilika. Alipoulizwa iwapo kuna manusura yoyote, mkuu wa idara ya zimamoto eneo hilo John A. Donnell amesema namnukuu, bado hatujafahamu kama tutafanikiwa, ila tunaendeleza jitihada za kufanikisha hilo, mwisho wa kunukuu. Helkopta aina ya Sikorsky UH Black Hawk iliyogongana na ndege hiyo ya abiria ni miongoni mwa Helkopta chache zinazotajwa kuaminika kwenye operesheni za kijeshi za taifa la Marekani. Helkopta hiyo ni moja kati ya Helkopta za kijeshi takriban 5,000 zilizotengenezwa nchini humo tangu miaka ya 1970 zikitumiwa kwenye operesheni za kijeshi maeneo mbalimbali ulimwenguni. Endelea kufuatilia Mwananchi